Mtazamaji, hiki ni kipindi chenu pendwa cha Lawyers TV Talk Show na hapa ni mjini Morogoro. Kwa majina naitwa Salum Twaa. Kumekuwa kuna wadau mbalimbali wakizungumzia katika wiki ya maadhimisho ya msaada wa kisheria na haya ni maoni yao mbalimbali, karibu kuyatazama.
Naitwa Peter Kimati, nafanya kazi na kituo cha msaada wa kisheria Morogoro. Tulikuwa ndani ya wiki ya msaada wa kisheria Tanzania ambao tulianza maadhimisho tarehe 8 hadi tarehe 12 mwezi wa 11. Lengo la wiki ya msaada wa kisheria ni kuwapa watu nafasi ambao wenye shida mbalimbali kuhusu masuala ya kisheria, namna gani ya kuweza kutoa shida zao na kuwapa mwongozo sehemu ya kwenda kutoa shida zao. Tunaamini kwamba sisi ni watetezi wa haki kushirikiana na wadau wengine. Tulikuwa na Chama cha Wakili Tanzania TLS, tuko na polisi, tuko na dawati polisi pia na maafisa ustawi wa jamii. Tulikuwa timu nzima kuhakikisha kwamba wana Morogoro wanaweza kupata sehemu ya kutoa malalamiko yao na kupata mwongozo wa kusikiliza matatizo yao.
Tunapozungumzia wiki ya msaada wa kisheria ni kwamba ni wiki ambayo wadau mbalimbali wa sheria wanakutana kwa ajili ya kuona jinsi gani ya kuweza kuwafikia jamii maeneo ambayo wanaishi na kukaa kuzungumza nao, kuelekeza kuhusu masuala mtambuka yanayohusiana na sheria. Kwa leo siku ya Ijumaa tarehe 12 ndio tamati au ndio kilele ya wiki nzima ya huduma ya msaada wa kisheria. Lakini huduma hizi zinaendelea, haimaanishi kwamba leo ndio kilele cha siku ya msaada wa kisheria kwamba huduma hizi jamii hawatazipata, la hasha. Kwa sisi huduma zinaendelea kama kawaida. Kwa Morogoro unaweza kuja pale kituo cha wasaidizi wa sheria Morogoro ambapo utaweza kupata huduma ya msaada wa kisheria bure. Lakini nichukue nafasi hii kuambia jamii kwamba huduma hizi za msaada wa kisheria kwa sasa wapo watu ambao wanaitwa paralegals. Paralegals ni wasaidizi wa sheria. Mimi ni mtoa huduma wa msaada wa kisheria ambapo tumetapakaa nchi nzima. Kwa upande wa Morogoro, kituo cha wasaidizi wa sheria, wasaidizi wa sheria wamegawanyika katika wilaya zote. Kwa hiyo popote pale ulipo, wilaya yoyote ndani ya Morogoro, uliza wasaidizi wa kisheria utawapata na watakusaidia. Karibuni tuwahudumie.
Pia kuna wananchi mbalimbali waliohusika katika swala la maadhimisho ya msaada wa wiki wa kisheria, pia walikuwa na yao ya kuzungumza katika maadhimisho hayo.
Majina naitwa Jacqueline Emmanuel Kilima, nakaa 88 Area 5. Kwa kweli nimependezwa na hii wiki ya sheria kwa sababu ni wiki ambayo inasaidia watu wengi, ukizingatia kwamba kuna malalamiko mengi sana, watu wanakosa elimu. Pia ningeomba isiwe tu mara moja kwa mwaka, lakini at least ingekuwa mara mbili mara tatu, watu waendelee kupata msaada wa kisheria sana.
Mbali na wadau hao waliojitokeza katika maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria, pia kulikuwa kuna mawakili waliojitokeza katika maadhimisho hayo, na wao walikuwa na machache ya kuzungumza katika maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria. Karibu.
Habari, ninaitwa Kuyunga Mgeta Yango, ni wakili na mwanachama wa TLS, na leo nimekuja kuungana na wenzangu katika soko la Kingalu kwa ajili ya kutoa msaada wa kisheria, ikiwa leo ndo kilele cha wiki ya utoaji wa msaada wa kisheria inayoadhimishwa Tanzania nzima na hapa Morogoro. Basi tumeungana pamoja na wadau wengine kuiazimisha wiki hii kwa kutoa msaada wa kisheria ambao unatolewa katika soko hili la Kingalu. Karibuni sana wananchi wote kwa ajili ya kupata huduma hii ya msaada wa kisheria inayotolewa bure kabisa hapa.